J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi.
Naam, hali gani mtazamaji wa J&R Mtita TV popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye meza ya magazeti asubuhi ya leo. Naitwa Clinton Epimaki Board and Sub Machine Ball Computer ambaye nakuletea meza ya magazeti kwenye siku ya leo. Lakini pia nyuma ya kamera yupo na Yusufu Mr Poison Mihaudi ambaye anafanikisha mchongo mzima uweze kunitazama kwa uzuri na uweze kunisikia kwa ufasaha zaidi. Asubuhi kijua kimewaka kweli kweli kwenye jiji la Dar es Salaam, na hapa tupo Mnazi Mmoja kuweza kukuletea vichwa mbalimbali ambavyo vimeangaza kwenye magazeti ya michezo siku ya leo. Kama ambavyo tunafahamu hivi sasa tetesi za usajili ndio zinazoshika kasi, lakini pia baadhi ya vilabu mbalimbali nchini Tanzania kuweza kutambulisha wachezaji wapya ambao wamewasajili baada ya dirisha kubwa la usajili kuweza kufunguliwa. Na jana tuweza kushuhudia Young Africans wakaweza kumtambulisha fullback ya kushoto, lakini pia ni mchezaji kilaka Nixon Clement Kibabage, na ameweza kutambulishwa hivi sasa ni mali ya Dar es Salaam Young Africans, yuko kwenye uzi wa kijani na njano, ameweza kutambulishwa kwenye siku ya leo, ni majira ya saa 6 za usiku kuamkia leo ameweza kutambulishwa Nixon Clement Kibabage. Watu wengi huenda akawa wanajiuliza kwamba huyu historia yake fupi ikoje? Nixon Kibabage ni mchezaji ambaye anacheza beki wa kushoto, lakini akiwa anatumika pia kama winga wa kushoto, mara nyingi akiwa anacheza kwenye hizo nafasi, lakini pia ana umri wa miaka 22 na aliweza kutoka Mtibwa Sugar kwenda Difaa El Jadid, lakini baada ya hapo akaweza kupita KMC, baada ya hapo akaweza kupita Singida Big Stars ambayo imebadilishwa jina kwa kuuzwa kwa kuitwa Singida Fountain Gate Football Club, na hivi sasa ni Mwananchi ambaye yupo kwenye rangi ya kijani na njano. Lakini niweze kukupitisha kwenye vichwa mbalimbali ambavyo vimeandika kwenye gazeti la leo. Leo niko na gazeti la Champion kutoka Global Publishers ambao limeandika nyota wapya wa Yanga watambulishwa group la WhatsApp. Nyota wapya wa Yanga watambulishwa group la WhatsApp. Lakini pia kuna habari ambayo imeandikwa kwenye gazeti hili la Champion, kambi ya Simba Uturuki ni balaa. Lakini pia kuna habari picha ambazo zimeonesha viwanja na mandhari yote na hoteli watakayokwenda kufikia Simba Sports Club kwenye pre-season kujiandaa na msimu wa 2023 2024 wa michuano tofauti tofauti. Lakini pia kuna habari picha ya mchezaji Melon, kijana Mkameruni ambaye ameandikwa bosi aanika sababu nne nzito atupa dongo. Bosi aanika sababu nne nzito atupa dongo. Rasta Mkameruni ndani ya nyumba atuma ujumbe. Rasta Mkameruni ndani ya nyumba atuma ujumbe. Huyu ni mchezaji kutoka Cotton Sports, ni beki ambaye anacheza nafasi ya beki wa kati, ambaye kama Simba Sports Club akiweza kufanikiwa kuweza kumpata, basi kutakuwa na partnership ya Marasamani Inonga Baka Varane pamoja na Melon ambaye inasemekana Simba Sports Club anavunja mkataba wake kwa dola milioni 395.5 za Kitanzania kuweza kumpata beki kisiki kweli kweli. Lakini pia kuna habari imeandikwa umafia Simba ya mshusha ngoma da. Hizi ni tetesi, asema kwamba Kulwa na Doto ameweza kufanyana umafia. Mmoja aliweza kumleta kumkatia tiketi mpaka airport, lakini pia mwingine akaweza kumng'oa kutoka airport akampitisha mlango wa nyuma na akaenda kumsainisha. Na tetesi zinasema kwamba na vipimo tayari Ameshakwisha kupima vipimo vya afya kuelekea kwenye maandalizi na kuelekea kumuunganishwa kwenye safari ya kwenda pre-season. Lakini pia kuna habari ambayo imeandikwa Robertinho atua da alfajiri amficha kipa mpya. Robertinho atua da alfajiri amficha kipa mpya. Huenda huyu ni kipa gani? Huenda ni kipa wa Vipers au ni kipa gani? Pata nakala yako ya gazeti ya Champion kuweza kupata habari kwa urefu zaidi. Lakini pia winga mpya Yanga atuma tiketi ya ndege. Winga mpya Yanga atumiwa tiketi ya ndege. Hizi ni tetesi tu kuelekea katika kipindi hiki cha usajili. Lakini pia bosi Yanga Simba watajuta kumwacha Mkude. Bosi Yanga anasema watajuta kumwacha Mkude baada ya kuweza kumwacha Mkude kwa heshima kubwa kabisa, na Ahmed Ally akaweza kuzungumza kwamba ile jezi ya Jonas Mkude itakwenda kustopishwa kwa muda mpaka pale ndapo watakapompata kijana ambaye anafanana na Jonas Mkude kwa kuweza kutunza heshima yake ndani ya Simba Sports Club. Hivi ndio vichwa mbalimbali ambavyo vimeandika katika gazeti hili la Champion kwenye gazeti Kambe, lakini ukurasa wa nyuma umeandika Messi Suarez kukutana tena Miami. Messi Suarez kukutana tena Miami. Lakini Newcastle wa mwaga bilioni 168 kwa Tonali. Newcastle ya mwaga bilioni 168 kwa Tonali. Lakini pia Gerrard kumvuta Henderson Saudia. Gerrard kumvuta Henderson Saudia, kama ambavyo tunafahamu saizi mastaa wengi sana ambao wanakwenda kumaliza kari yao ya soka wanakwenda Saudia kuweza kuvuna mpunga kwa kuweza kusaini mikataba huko. Lakini pia Rais kupima afya Arsenal wiki hii. Rais kupima afya Arsenal wiki hii. Hivi ndio vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye gazeti la Champion kwenye ukurasa wa nyuma. Ni vitu vingi sana na hivi sasa ni tetesi kama ambavyo tunafahamu kuelekea katika msimu mpya ambao utakwenda kufunguliwa hivi karibuni. Je, wewe timu yako mpaka hivi sasa ni nani na nani ambao wameshakwisha kutambulishwa au kama bado? Na kupitia kwenye mitandao yao ya kijamii kama Simba Sports Club wamesema saa 7 za mchana wa leo wana jambo lao kuweza kutambulisha chuma kipya baada ya thank you, thank you, thank you kuweza kupita kwa wingi zaidi. Sasa inakuja welcome, welcome. Kwa hiyo tusubirie kuona kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea. Lakini pia habari njema kwa mashabiki wa Young Africans, timu yao leo inawasafiri kuelekea nchini Malawi kwenye mwaliko ambao wameupata kwenye kusherehesha miaka 59 ya uhuru ya nchini Malawi. Kwa hiyo timu hivi sasa kwa taarifa ambazo zimezipata tayari wako airport pale Mwalimu Julius Nyerere na Terminal 1 ambayo ndo safari watakayo ondoka na ndege ya moja kwa moja mpaka nchini Malawi, ndege ambayo inakwenda kuwapeleka mabingwa mara 29 wa ligi kuu ya Tanzania bara. Mimi nikushukuru sana mtazamaji, lakini pia unapotazama tukivimba kwenye microphone za J&R Mtita TV, tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne kwenye michepuo tofauti tofauti, michepuo ya sayansi, michepuo ya biashara, lakini pia michepuo ya sanaa. Lakini kwa habari njema zaidi, wanatoa masomo ya ziada ambayo atakwenda kumjenga kijana wako kupata ujuzi ambao utakao kwenda kumfanya wewe kuweza kupata ajira kwa haraka zaidi. Tembelea katika ukurasa wao wa Instagram kama Sullivan Provost School kuona namna gani ambavyo wanafanya usaili. Lakini pia tarehe 1 mwezi wa 10 mpaka tarehe 7 mwezi wa 12 kwa wale wenzetu wa Preform 1 dirisha liko wazi kabisa. Ada yake ni shilingi 300,000 tu ndani ya miezi miwili. Lakini pia kwa wale wote ambao wanahitaji kuweza kuanza masomo ya kidato cha kwanza kwa mwaka ujao, fursa ipo na fomu ni shilingi 20,000. Wahi kuweza kuchukua fomu kuweza kupata elimu bora na sio bora elimu. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa sana mabosi wangu hawa ambao wanatuweka mjini, KD Car Accessories. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuremba gari yako ndinga, kupimpu ndinga hapa town. Hawa jamaa KD Car Accessories ndio wanafanya unyama zaidi. Wanapatikana mtaa Lumumba na Mchikichi, Mnazi Mmoja, hapa hapa tulipo ndipo wanapopatikana. Wanauza seat cover za magari aina zote, lakini pia wanauza mziki wa magari mdundo Ya magari aina zote, lakini pia wanauza redio za magari za kisasa, yaani Android radio kwa bei nafuu sana. Waone kupitia katika mitandao yao ya kijamii kama Instagram k.d k_accessories, itakuwa ni vyema sana. Lakini pia Pengo Automotive Point nao pia ni wapambaji wa kupimpu ndinga kali, wanapatikana Mnazi Mmoja pia, lakini wanauza alarm za magari, wanauza steering cover za magari. Itakuwa ni vyema sana ukiweza kuwaona katika ukurasa wao wa Instagram kama Pengo Automotive Point, itakuwa ni vyema sana. Mimi ni kushukuru sana mtazamaji wa J&R Mtita TV kwa kuweza kuwa nami Clinton Epmaki Bodensa na Mr. Yusuf ambaye anafanikisha mchongo mzima wa kunitazama kwa uzuri na waweza kunisikia kwa ufasaha zaidi.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.